Na tuelekee mkoani Arusha ambapo wanafunzi wenye ulemavu katika shule ya msingi Patandi wilayani Arumeru mkoani Arusha wamelalamikia upungufu wa walimu, vitabu na vifaa vya kufundishia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, changamoto inayoelezwa kushusha kiwango cha taaluma kwa wanafunzi hao. Mmoja wa wanafunzi wa darasa la saba katika shule hiyo, Clara Damian, amesema kuna uhaba wa vitabu kwa watoto wasioona na mashine za nukta nundu ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Arusha.
Shule ya msingi Patandi iliyopo wilaya Arumeru mkoani Arusha, ambayo inalenga wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini kwa sasa inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa vifaa maalum vya kufundishia. Baadhi ya wanafunzi katika shule hiyo wamesema wanakabiliwa na tatizo la upungufu wa vifaa vya kusomea, lakini pia miundombinu ya majengo ya madarasa imekuwa si rafiki kwao, hivyo wameshauri miundombinu ya majengo ya shule iendane na mahitaji yao.
Kwa kweli walimu wa special education ni wachache, yani kama darasani vile ni wachache, alafu kuna vitabu, kuna hizi pencils braille ni ngumu kupata, yani sometimes unaweza kukuta ni mbovu kama hii mwezi wa sita tumefunga shule, pencils karibia zote mbovu, yani labda inayefanya kazi ziko tu tatu, alafu labda shule ikifunguliwa hapo sasa ndio inakuwa kurukushani, watoto wanakuwa wengi. Sasa hivi darasa saba sasa sijafunga shule tu, kwa hiyo inakuwa ni afadhali kidogo, lakini shule ikifunguliwa inakuwa bado ni changamoto kwetu sisi kutumia, kwa sababu tutakuwa tunapokezana, au labda mtu ana mimi natumia mchana, yeye atakuja kutumia jioni nikiwa nimetoka shule. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, vitabu wenyewe ni shida, hasa vya hesabu, vya Kiswahili. Tena hesabu ndo balaa kabisa. Mimi kuanzia nianze darasa la saba mpaka darasa la kwanza mpaka la saba sijaisomeaga kitabu cha hesabu, naendaga tu hivyo hivyo.
Mratibu wa kitengo cha walemavu Mwalimu Anna Shayo katika shule hiyo amekiri kuwepo kwa upungufu wa walimu na vitabu kwa watoto wenye mahitaji maalum na kuiomba jamii, taasisi na serikali kushiriki katika kuboresha maendeleo ya watoto wenye ulemavu.
Ni taarifa yake Sechelela Kongola kutoka huko mkoani Arusha.